Agri Connect Tanzania ikiwa imeongozana na mkurugenzi wa Agri Connect Agnes Link iliweza kufika katika wilaya ya Mwanga katika kijiji cha Mwai kwenda kumtembelea kijana mlemavu mwenye umri wa miaka 24 anayefahamika kwa jina la Elibariki Njau. Mbali na ulemavu alionao kijana huyu Elibariki Njau alianzisha mradi wake mdogo mdogo wa ufugaji wa kuku ambaye alikuwa ameanza na vifaranga 120 na alikuwa na ndoto siku moja ya kuja kuwa daktari, lakini ndoto yake hiyo iliweza kupotea kutokana na ulemavu aliokuwa nao. Sasa hivi anaota ndoto ya kuja kuwa mbunge siku moja, aende bungeni akawasemea walemavu shida zao na wanakijiji wa Mwai.
Nilizaliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 1994. Ni mtoto wa tano.
Hebu tuelezee historia yako kidogo, background ya historia yako. Tatizo hili hapo ulilipataje?
Mimi nilizaliwa mzima, nikasoma darasa la kwanza mpaka darasa la tano. Ndio tatizo hili likaanza.
Lilikujaje yani tatizo hili? Hiyo siku unakumbuka ilianzaje? Ulianza kuumwa, labda ulianza kuchoka choka, kuumwa mara kama homa hivi? Tatizo lilikuwaje mpaka ikawa hivi?
Kwanza miguu yangu ilikuwa imeanza kuchoka choka. Shule tulipopewa adhabu ya kuruka kichura, mimi nikadondoka pale pale, ndo tatizo likaanzia hapo, nikavimba mwili mzima.
Miguu yako ilianza kuchoka, kuishiwa nguvu.
Ndio.
Ulichukua hatua yoyote labda kwa miguu ilivyoanza vile?
Mimi niliona tu ni jambo la kawaida. Mwisho ndo nilipoanguka nikavimba mwili mzima, pelekwa hospitalini hawakuona ugonjwa.
Ulianguka, wanafunzi wenzako ndio wakakubeba kupeleka hospitalini.
Nilikuja, nililetwa nyumbani.
Baada ya muda gani ndio ukaenda hospitali?
Nilichukua hatua mwezi huu.
Mwezi huo yani ulikaa kama wiki kadhaa hivi, unaona bado yani ulivyoanguka, ulivyozinduka uliweza kutembea,
Niliweza kutembea ndio.
alafu baada ya mwezi ndio ukaenda hospitali.
Ndo tatizo, ndo uvimbe ulivyokuwa unaanza kuja. Kwanza nilianza kuvimba miguu, ndo ikaja mwili mzima mpaka kichwa.
Hospitali gani ulienda?
Kwanza nilienda Usangi, kaja kaenda private Shighatini, nikaja kaenda ingine ya private iko kule Masumbeni huko Kugweni.
Na unapofika hospitali madaktari wao wanasema tatizo ni nini?
Vipimo vinaonyesha hakuna ugonjwa.
Baada ya kuvimba ulivyorudi hali yako ya kawaida ndo maana sasa hivi mimi ninavyokuona mikono yako baadhi ya viungo vimekuwa kama vimekakamaa, vimejikunja. Baada ya kurudi ile hali yako ya kawaida ndo hali hiyo ya kuanza kujikunja viungo na kukakamaa ikatokea.
Ndio baada ya kuvimba sana, maana nilivimba sana hata kuona ilikuwa kwa shida. Kwa hiyo daktari ndo akapiga sindano kwa kubahatisha tu vile vile ili ipunguze ule uvimbe. Ule uvimbe ukiwa ukiisha na viungo vinakakamaa.
Ni kwa muda gani sasa hivi uko na hali hiyo?
Tangia hali ya kushindwa kabisa kutembea kama miaka 5 imeisha sasa. Lakini ugonjwa, tangia ugonjwa umenipata kama miaka 13 sasa.
Mambo gani ambayo labda ulikuwa na ndoto yako kubwa wakati kuwa mdogo darasa la 5 unatoka nyumbani unaenda shuleni, ulikuwa ndoto yako kubwa ni kuja kuwa nani?
Ndoto yangu kubwa ilikuwa kwa daktari, lakini sasa ugonjwa uliponipata hivi nikaona sitaweza kuendelea tena na masomo. Nilibadilisha ndoto yangu, nilikuwa nataka kuwa mbunge ili nisaidie watu.
Baada ya kuwa daktari sasa ukaona uwe mbunge sasa.
Maana nimeshaona sitaweza kuendelea tena.
Umechukua fomu?
Hapana, sijachukua fomu kwa sababu sijakidhi vigezo bado.
Vigezo gani labda unahisi ambavyo hujavikizi?
Mimi niliuliza wanasiasa wengine wakaniambia kwamba kama unataka kuwa mwanasiasa lazima uwe na biashara yoyote ambayo inaweza kukupa chakula, usitegemee ile.
Mwanasiasa gani ulimuuliza kwanza?
Hawa wa mtaani tu.
Au muogopa wajumbe? Maana wajumbe
Wajumbe siogopi, maana na uhakika wa kupita kwa 90%.
kwa hiyo tutegemee 2025 utachukua fomu.
Nikipata nafasi hiyo nitachukua.
Kiu yako kubwa wakati tunazungumza ulikuwa unasema bana wheelchair, wheelchair. Wheelchair leo nimeona umeipata. Wheelchair amekupatia nani?
Huyu dada Agnes hapa.
Akakwambia atakupatia wheelchair.
Nilimwomba ndio akaniambia tumuombe Mungu.
Ulimwamini siku anakuambia labda tumuombe Mungu sawa, Mwenyezi Mungu akibariki wheelchair utaipata. Uliamini?
Niliamini sana.
Na siku ameileta ulikuwa na furaha. Leo ndo ameileta furaha yako, msha na sisi furaha yako.
Furaha yangu iko kubwa sana, nyingi sana.
Sasa Mheshimiwa Mbunge Elibariki, umesema kwamba wanasiasa mbalimbali wamekwambia Utafute kazi ya kukuingizia kipato ili uweze kusaidia wananchi wako wa Mwai. Kazi gani ambayo sasa umeshapata wheelchair sasa? Huyu dada Agnes amekuletea. Ndoto yako ilikuwa ni kuja kuwa daktari. Lakini ndoto ya daktari umesema imekukatisha tamaa, umeona tu uende zako bungeni kule Dodoma ukawasemee wananchi shida zao. Watu wenye ulemavu kama wewe ukawasemee shida zao bungeni ili Tanzania pengine hata wheelchair kila nyumba ziweze kupatikana. Ila linawezekana hilo. Kila nyumba zipatikane wheelchair.
Hilo linawezekana, maana naweza kuongea hata nikiwa kitandani.
Sasa unataka kufanya kazi gani ili uweze kuingizia kipato 2025 nipate taarifa bana ise yule Elibariki bana anachukua fomu huku.
Mimi kwa sasa sina kazi yote, lakini hapa juzi nilikopa pesa mahali nikanunua vifaranga wadogo wadogo, ndo nalea hapo, wakisogea sogea na mimi nauza ili nirudishe deni la watu, alafu na mimi baki na faida kidogo.
Kwa hiyo kupitia vifaranga tutakuwa na bungeni siku moja.
Utaniona tu.
Sasa mimi nakuombea nakuombea kwa Mungu ndoto yako iweze kuwa kweli. Mama anasapoti kwa kiasi gani ndoto yako?
Anasapoti sana, maana kama hivyo vifaranga kumtuma niye namtuma, kila kitu niye namtuma.
Sawa, nitarudi kwako. Pembeni yangu upande wa kushoto yuko mama Elibariki. Mama, heshima yako, shikamoo.
Marahaba.
Tumemwona Elibariki anasema alipata tatizo, alianguka tu darasa la 5 kipindi hicho, akiwa ni mzima anasimama, ila miguu ilikuwa inaleta shida. Alishawahi kushirikisha kabla ya kuanguka kwamba mama, miguu yangu haiko, naona siko sawa?
Alinishirikisha, ndio maana yake nilivyokaa nikajikusanya nikampeleka hospitalini, kwa maana hospitalini huwezi kwenda bure, kila kitu ni hela.
Kabla ya kuanguka shuleni alikushirikisha, ukampeleka hospitali na matokeo, majibu yalikuwaje?
Ndio, ndio. Majibu yalitokea kwamba hamna ugonjwa, ugonjwa hauonekani.
Na siku ambayo ameanguka shuleni akaletwa huku na wanafunzi wenzake nyumbani, anasema alikaa nyumbani kwa zaidi ya mwezi mmoja ndo akaona mambo yanazidi kuwa sio mambo, miguu inavimba, ndo mkampeleka hospitali. Kwa nini mlimwacha nyumbani muda mrefu na alishaanguka, labda pengine angetakuwa aanzie hospitali?
Tulimwacha muda mrefu kutokana na hela, uwezo, kipato hakuna, maisha ndio haya ya hapa. Ndio maana tukamwacha muda mrefu, mtu akajikusanya, ndio maana kafikia muda huo nikamchukua hospitalini.
Elibariki ni mtoto wako wa 5. Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa na watoto wangapi?
Ndio. Nina watoto 7
Na dada zake na kaka zake Elibariki wapo?
wapo.
Na wao wanajishughulisha na nini labda?
Kama huyo wa kwanza bomu tu, hamna kazi yoyote, ni mzururaji tu. Hawa wawili wameolewa, hawa wengine ni watu na miji yao.
Na wanamsaidia ndugu yao.
Kwa kweli sana sana ni mimi mwenyewe napambana, ni kwamba nikiugua ni basi tunabaki hivyo hivyo.
Na wao wanajishughulisha na nini labda ambacho kinakufanya unamsaidia ndugu yetu Elibariki?
Najishughulisha kulima vibarua kwa watu, kulimalima bidhaa zangu mwenyewe, ni hicho tu.
Wazazi wanapopata matatizo watoto wao, wazazi wengi wanapambana sana na watoto wao. Naamini kabisa tayari umeshaenda kwenye viongozi wa dini, ulishawahi kuona ukakaa mwenyewe labda au ukashawishiwa na watu baadhi kwamba wewe Elibariki atakuwa labda mikono ya watu, watu wanaona labda atafaidika sana. Maana nilikuwa nakusikia wanasema kwamba ni katika watoto wako wote 7 yeye ndo alikuwa yuko vizuri shuleni na ndo alikuwa anamtegemea siku moja atakuja kukukomboa. Ulishawahi kwenda kwenye mambo ya waganga labda?
Hapana, sijawahi kwenda kutokana na nini, nilifika mwisho nikaona haya ni makubwa, kwa maana huwezi kutoa hela yako upeleke kwa mganga, na mganga ni mjanja saa yoyote ile.
Haujawahi kwenda. Lakini ulishawahi kushirikishwa na mtu, kwa nini mama Elibariki usiende?
Ndiyo, nilishirikishwa sana, lakini ikafikia mahali sina nguvu, nikamwambia yacheni yakae hivyo, Mungu ataleta njia zake.
Leo nimeona mmepatiwa wheelchair, na ilikuwa ni ndoto yake siku moja naye awe na wheelchair, awe anatoka hata nje anatembea, maana ananiambia ana vifaranga na wewe ndio unaviangalia. Siku nyingine hata awe anatoka anaona vifaranga wake. Umejisikiaje kwanza, au una kitu gani cha kumwambia ukipata nafasi ya kumwambia mkurugenzi wa AgriConnect Agnes Link kwa kumshukuru labda, kumwombea Mwenyezi Mungu amuongezee zaidi, utamwambia nini ukipata nafasi ya kukaa naye kwa wheelchair hii leo aliyowapatia?
Ninalo neno la kumwambia,
Neno gani labda pengine anaweza katazama interview hii?
la kumshukuru, kwa maana kazi aliyofanya haina mfano.
Tangu muda huu ameugua mpaka leo hii. Hii nimeona ni maajabu sana Mungu aliyoyatenda katika hii nyumba.
Lakini mlishawahi kutamani kuwa na wheelchair?
Ndiyo, niliwahi kutamani, lakini kila nikipita hapa sifanikiwi, kila nikiomba hapa hamna mafanikio. Nikasema basi itafikia mahali Mungu atatenda kazi mwenyewe, na leo Mungu ameonekana.
Elibariki anasema ndoto yake sasa hivi alikuwa anatamani kuja kuwa daktari sana, lakini sasa hivi anataka kuja kuwa mbunge. Alishawahi kushirikisha ndoto yake hii?
Ndiyo, kila siku anapiga kelele hapa, nasema kwamba nataka niwe mbunge. Nikamuuliza huwa wabunge wanakuaga walemavu? Akaniambia ndiyo, wapo kule Dodoma, ukienda lazima utawakuta. Basi nikamwambia jitahidi na kumuomba Mungu.
Sasa 2025 anasema lazima achukue fomu. Ameanza na mradi wake wa ufugaji wa kuku. Kwa hiyo mnaanza kujidunduliza ile akiuza na hela ya fomu ipatikane.
Ndio hivyo wanavyotaka.
Au mnaogopa wajumbe?
Hatuogopi, kwa maana unajua kila jambo ni Mungu analisimamia, huwa hatuogopi.
Asante sana kwa muda wako. Sikumuuliza Elibariki anataka kuwa mbunge wa tiketi ya chama gani? Chama gani?
Chama nitakisema kishafika wakati.
Sasa hivi Elibariki, sasa hivi kuna viongozi wakubwa ambao wanaangalia interview hii. Wako viongozi wakubwa sana wanatazama interview hii hapa. Pengine wanaweza kuanza kukusupport, kukulea uje waje wachukue jimbo hili. Sasa nataka kujua ni chama gani? Chama gani na kwa nini?
Lakini mambo sinajua anajua geuka baadaye.
Najua anakuja kugeuka, sawa. Na pengine labda na utarudisha kadi, utachana kadi, utachukua kadi nyingine. Ni chama gani hicho na ni kwa nini umevutiwa na chama hicho? Chama gani?
Nilivutiwa tu na chama hii, chama nachotaka Chadema.
Chadema. Kwa nini labda umevutiwa na Chadema?
Nilivutiwa na Chadema kwa sababu Ndesamburu alifanya mambo makubwa
Kwenye jimbo lenu?
huko Moshi huko.
Moshi. Kitu gani ambacho alikifanya kimekuvutia sana?
Kusaidia watu wenye shida.
Unawaambia nini vijana wenzako sasa hivi kipindi hichi cha uchaguzi? Una kipi cha kuambia vijana wenzako na walemavu kama wewe?
Wajitokeze tu kupiga kura, wachague kiongozi atakayeleta maendeleo.
Hapa unapomuona Elibariki amekaa ni mradi wake ambao ameuanzisha, mradi wa kufetua matofali, na pembeni yake kuna kuku wanakula mapumba, ni kuku wake. Ana vifaranga 100, wakubwa wamebaki 7, walikuwa 20. Ana vifaranga 150, wakubwa walikuwa 20, ameuza wamebaki 7. Ameuza kutokana na matatizo mbalimbali, mwenyewe anasema ile alikuwa anajikimu, anatatua pia changamoto ambazo zinamkumba. Akauza kuku wale 20 wakubwa, amebaki 7, lakini anafetua matofali ambako umemwona amekaa katikati ya matofali, lakini pembeni wapo kuku. Ni matofali yake ambayo anataka kutengeneza banda. Sasa hivi analo banda lake ambalo ni la mbao, na anaona kuku wanakuwa wengi sasa, banda linakuwa ni dogo. Yeye anasema anatamani kuwa na kuku wengi, ikiwezekana hapa kijiji kizima hichi cha Ugweno Mwai kije kichukue kuku kutoka kwake. Elibariki,
Ndio.
kuku hao ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Wapya wakubwa wadogo?
Kuku jumla kwa jumla, yani kuku wote
Kwa kuku wote jumla itakuwa shilingi 400,000.
400,000.
Ndio.
Na 400,000 hiyo uliipatia wapi yani? Au ulikopa au ulikuwa nao unadunduliza, unahifadhi, una save mpaka ukapata 400,000 ukanunua kuku?
Nimekopa.
Umekopa. Na wanakusaidia kivipi yani? Kuna faida yoyote unapata kwa ufugaji huu wa kuku?
Napata faida wakitaga.
Unauza mayai.
Ndio.
Yai moja la kuku unauza shilingi ngapi?
Shilingi 300.
Na kwa hapa ambako tupo kuna matofali, nimeona matofali yako, nimebeba na matofali mimi nafyetua kwa ajili ya banda.
Ndio.
Na matofali unawezaje kufyetua? Au unafyetua wewe au kuna watu ambao
Kuna mtu nimemweka anafyetua.
na unamlipa?
Tumeelewana nitamlipa nikipata
Unataka kutengeneza banda ambalo linakaa, matofali ni kwa ajili ya banda uliniambia, na unataka kutengeneza banda ambalo linakaa kuku ngapi?
200.
200.
Ndio.
Hongera sana ise bana kwa hatua ambayo umechukua, mbali na ulemavu ulionao, lakini umeweza kufanya na umethubutu yani.
Asante.
Unawaambia nini vijana wenzako ambao wako kama wewe, pengine ni wazima na wengine ni walemavu, lakini wanasita kufanya?
Nawaambia wasikae, wanyanyuke, wafanye, watafanikiwa.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Wala asiye nacho asiyeweza kutoa.
Tushikane mikono, yeyote asibaki nyuma. Hakuna mwenye kingi cha kutosheleza kutoa, wala asiye nacho asiyeweza kutoa. Tushikane mikono, yeyote asibaki nyuma. Shida ya mmoja wetu ni shida yetu pamoja, mafanikio ni yetu sote, kwa pamoja tutashinda. Shida ya mmoja wetu ni shida yetu pamoja, mafanikio ni yetu sote, kwa pamoja tutashinda.